Mtu wa Mungu, karibu sana katika channel hii. Siku ya leo nataka tukazungumzie baraka, kwa sababu watu wengi wanakimbizana na baraka, huku wakidhani baraka ni pesa, huku wakidhani baraka ni nyumba, huku wakidhani baraka ni gari. Siku ya leo nataka nikakuoneshe baraka halisi za Mungu na jinsi gani unaweza kuyapokea kwa maisha yako na jinsi gani kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Tazama video hii mpaka mwisho, kuna kitu ambacho unaweza kujifundisha ama kuna kitu ambacho unaweza kuyachukua kikakusaidia kwenye maisha yako. Kuna watu wengi ambayo wako na pesa lakini hawana amani ndani ya maisha yao. Yani inamaanisha hawana usingizi, hawana afya, hawana ulinzi, kila wakati wanaishi kwenye hofu. Nataka nikakwambie hizo sio baraka za Mungu. Baraka za Mungu wakati inakuja ndani ya maisha ya mtu inaleta afya, inaleta amani, inaleta kila kitu, hata amani ile ya ndani ya moyo wako, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali ile mlango wa 10 mstari wa 22 kama sijakosea, maandiko linasema baraka za Bwana zinatajirisha, lakini ikikuja haikuji ikichanganya na hofu, yani inaleta ulinzi. Baraka za Bwana wakati inakuja kwa mtu inakuja kama permanent, na ikikuwa kama permanent inaleta kila kitu, haiwezi ikaleta hofu na imetoka kwa Mungu, haiwezi ikaleta afya mbaya na imetoka kwa Mungu. Baraka za Mungu wakati inakuja juu ya maisha mtu inakuja na kila kitu, inakuja na afya, inakuja na ulinzi, inakuja na kila kitu ndani ya maisha mtu. Nikakuonesha hizi baraka za Mungu unazipata namna gani. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 2, maandiko linasema hivi: na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe baraka za Mungu zinakuja wakati umeanza kusikia sauti za Mungu. Na kusikia sauti ya Mungu lazima kwanza uanze kumsogelea Mungu. Hapo ndipo utaanza kuyasikia sauti za Mungu. Wakati umeanza kuchukua maisha yako umemweka kwa Mungu, ama umeanza kuchukua Mungu umemweka mbele kwa mawazo yako, fikra zako, akili zako, hata ndani ya moyo wako umeanza kumtangulisha Mungu mbele, kwa sababu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 anasema, tazama nabisha hodi. Mungu kila wakati anabisha hodi ndani ya maisha ya mtu. Kuna wakati Mungu anaweza kuingia kwa mtu kwa fujo? Hapana, uwaga anabisha hodi. Shetani ndo uwaga anaingia kwa fujo. Wakati umeanza kumweka Mungu mbele, hapo ndipo umeanza kuyasikia sauti yake. Na wakati umeanza kutembea na Mungu sawasawa, kutembea na Mungu sawasawa ni kutembea na neno lake, kwa sababu anasema kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema analiangalia neno lake likulitimiza. Anasema kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 55 mstari wa 11 anasema neno lake likitoka kwake liwezi likamrejelea bure, lazima litimize kile ambacho amelituma kulifanya. Hapo ndipo napata kumbe kila wakati Mungu anatembea na neno lake, na pia Mungu anataka pia wewe ukatembee na neno lake. Kutembea na neno la Mungu, hapo ndipo umeanza kuyasikia sauti ya Mungu, na kusikia sauti ya Mungu, hapo ndipo umeanza kutembea na Mungu. Hapo ndipo baraka za Mungu zinaanza kuja ndani ya maisha yako. Nataka nikakuoneshe sasa baraka kubwa katika ulimwengu wa kiroho inaitwa baraka za rohoni. Iki baraka ukizipata umepata kila kitu. Iki baraka ni zaidi ya gari, iki baraka ni zaidi ya nyumba. Inaitwa baraka. Iki baraka ni wokovu, kumpokea Kristo. Wakati umepata wokovu kuna amani ndani yako. Hata wakati unaanza kupitia changamoto, ndugu yangu, hawezi ukapata ile hofu ndani ya moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna amani. Ukiwa na Kristo uko na amani. Alafu kuna baraka zingine, baraka za kawaida tu. Wakati umeamuka ni baraka, wakati umelala ni baraka, wakati unatembea ni baraka, watoto ni baraka, familia ni baraka, ulinzi ni baraka, afya ni baraka. Kile ambacho kinafanya sisi binadamu hatuna ile moyo wa shukrani. Sisi binadamu tuko na moyo wa kulalamika. Sasa wakati tunalalamika inafanya mpaka Mungu anashindwa sometimes kutubariki, ama Mungu anashindwa sometimes kusikiza maombi yetu, kwa sababu ndani ya moyo wetu tumejaa moyo wa kulalamika. Ukikumbuka wana wa Israeli wakati wanatembea kule jangwani, walianza kulalamika mpaka Mungu anawawacha. Mungu wakati anaanza kutembea na mtu, Mungu hapendi mtu wa kulalamika. Siku ya leo na kuombea kwa Mungu, Mungu akafungue njia zako wewe ambao unanitazama, njia zako za baraka zikafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila milango zako za baraka zikafunguliwe. Adui ambaye aliinuka kinyume na akafunga milango zako za baraka, Mungu akafungue kwa jina la Yesu. Kila kuta iliko ambayo ilisimama kinyume nawe, kila wakuu wa anga ambao waliinuka wakafunga baraka zako, Mungu akasimame na akafungue kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha umesubscribe, umelike, umeshare na pia umecomment, na Mungu atakubariki sana. Ubarikiwe.